Maneno ninayotaka kuyasema nataka niseme hivi, peleka picha kwa watoto wako. Kwa hiyo itakiwa tuizungumzie sana jamii. Maneno machache. Unataka kumjua binti yako atakuwa nani baadaye? Unataka kumjua kijana wako wa kiume atakuwa nani baadaye? Najua wengi pamoja na mimi mnatamani kama unavyoingia msikitini, kijana wako naye aje msikitini, binti yako awe wa mashungi, asiziniwe, asinini. Kila mmoja anatamani haya. Sasa nikwambie, vile ulivyo la mahala ndivyo mtoto wako atakavyokuwa kesho, isipokuwa vile ulivyo wewe ongeza mara 10 yake. Umemwoa mwanamke fedhuli, kiburi, jeuri, anakujibu anavyotaka. Usitegemee binti zao litakalopatikana humo atakuwa mwema, atakuwa mara 10 yake plus mara 10 yake. Binti amwone baba anavyotukanwa na mama mpaka masingi, wewe unisikii, mimi ufikiri nakuogopa, kila siku utesi. Basi changanya, ongeza mara 10, wewe binti hatakuwa sawa. Baba, kama wewe ni mlevi uliopindukia, hakikisha kesho mtoto wako atakuwa mlevi zaidi yako mara 10. Kama wewe unakunywa chupa 5, basi mtoto wako atakunywa chupa 50 per day. Alina mjadala. Mwalimu wa kwanza duniani ni mzazi, wengine ziada. Yaani mtoto anamwamini mzazi, hasa baba. Yaani baada ya imani ya Mungu hamwamini mtu yoyote, hamwamini shekhe, hamwamini mcha Mungu, hamwamini sijui maulana, anamwamini mzazi wake. Ukiwa na mtoto mdogo labda yupo juu, akiambiwa na mtu baki, ruka ni kudake, haruki, anaogopa ogopa, anatoa mguu anarudisha, njoo nikudake, haruki. Aambiwe na babake njoo, anajiachia mzima mzima. Jamaa, ndivyo sivyo? Ana imani pale yuko babangu. Tena ukishangaa na dondoka chini huyo. Tena kwenye kitanda mtoto mida mkakuona babake, anaweza akaja mbio. Juzi mimi na binti yangu mdogo tu hivi anaitwa Hanani, Allah mkuze, semeni amin. Aliko pale kwenye kitanda cha mama yake, hata nimeangalia pembeni, kaja mbio, mimi nashtuka, nataka yani tayari akili zake, kwa sababu huyu yupo sitodondoka atanidaka. Umeona imani ya mtoto kwa mzee. Huyu mwanangu huyu alikuwa pale, ngoja madrasa nsihitaji, lakini ni chuo kikubwa sana. Mwaka wa kwanza ibtidaia anasoma pale, sawa eh? Mwalimu akazungumza kitu kama cha ukakasi kidogo, ukifanya hivi haina neno. Mwalimu wake, umeelewa vizuri, na yule nshamwamini ni mwalimu, akamsomesha kwa sababu elimu anayo. Mtu katoka Masri huko utasema nini? Lakini sasa ukijua mtoto ana imani kubwa sana na mzazi, kile bado akili yake haijakubali. Kwanza niende nyumbani nikamuulize mzee. Akanambia hivi, baba shekhe ustadhi kasema hivi hivi, ni sawa? Mshanielewa hii protocol. Sheikh Mkauja kasema hivi msikitini, eti baba hii ni sawa? Hatizami ule umri wa Sheikh Mkauja, hatizami pengine Sheikh Mkauja amesoma kuliko baba, sijui ushanielewa. Hizi ndo akili za watoto. Alikuwa anatafuta ile saini ya baba. Sasa baba akisema si sawa, umbadilishi. Ndo mtoto mmoja kwenye media kamuona mtu fulani hivi, shekhe fulani anazungumza, Akaja kwa babake akamwambia, baba, eti shehe fulani anatumia nguvu za giza, eti shehe fulani ni mshirikina. Anatafuta saini ya baba tu. Baba akisema yule ni mshirikina, hilo alitoke Sheikh Jamaluddin. Unaona mtoto anavyomwamini baba. Na mtoto akimjua mgomvi wa mzazi wake, hata awe shekhe mkubwa baadaye hamsahau. Hivi sasa na ushekhe uliokuwa nao na imani uliokuwa nao, lakini kama kuna mtu katika makuzi yako alimtibua mamako au babako mpaka mamako ambia yule mkorofi sana yule, basi mpaka leo. Juzi naongea na rafiki yangu mmoja Uzaramuni, anasema bwana, kweli ulichoongea, mi kuna mtu mmoja alimzingua mzee bwana, mpaka akaja kumwambia mzee, unajua nitakuja kukupiga jembe la kichwa. Anasema basi yule mzee mpaka leo ananichekeshea, kumbe hata simpendi wala nini yani. Yani kesha kuwa dai, anaenda khuruju, lakini hampendi mtu. Zamani alimkorofisha mzazi wake. So mtu kila kitu chake ni mzazi wake. Angalia Sayyidina Ikrima wakati amekuja kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanaanza ule utesi. Umeona mtoto wa jambazi huyu, yani Abu Jahali kaua, Abu Jahali mkorofi. Mtume akasemaje? Udhkur mahasina mautakum wakufa an masau, tajeni mazuri ya maiti wenu, acheni mabaya yao. Hakika kutaja dhikri mbaya ya watu waliokufa, kuwataja vibaya, tuudhil hayya, kuna wauzi waliokuwa hai. Kweli ndo Abu Jahali laanatullah, lakini ndo babake. Angalia fadhila za Mtume kuwajenga kina Ikrima. Anasemaje Mtume? Huyu baba yako kana ra'yuhu masmuu, alikuwa anasikilizwa na watu wengi. Baba yako alikuwa na tawila almada, mtizamo wa mbali. Huyu mzee Abu Jahali huyu, mimi nilimuona akisilimu huyu, Makuraishi wote wanasilimu. Usiku niliamka dua, niliamka kumwombea dua, Allahumma hidi amrayn Amr bin Hisham au Umar bin Khattab, Mungu wape hidaya wamba wawili hawa wamba. Mpaka watu wakasema wallahi lan yuslima Umara hata yuslim khimaru al-Khattab. Abu Jahali ana akili, msomi, ana target, ana busara zake. Umar hawezi kusilimu, labda waanze punda wa babake mzee Khattabi, wale punda wale wa kislimu, naye anatoka shahada. Abu Jahali kweli. Sasa ufikiri watu kama Ikrima wakisikia story kama hizo wasemaje? Yule mzee alikuwa kichwa, basi tu Mungu hajamuongoa. Umeona maneno haya? Yaani alikuwa mzee, alikuwa anaona mbali, alikuwa anakubalika. Umeona maneno haya eh? Mzazi. Kwa hiyo mzazi vile ulivyo ndo mtoto wako wa kesho. Hivi sasa mrithishe mapema mtoto wako damu yako. Kuna mama mmoja alikuwa siku moja anafanya usafi mvunguni, akaona mafaili yamepangwa. Kuyafunua ile mafaili, ni mtoto wake wa kiume kajaza majina ya kila mwanamke alompitia katika kumzini. Salome, Esther, Mwanaisha, sijui nani, mpaka volume limekuwa na wanawake 1000 wote katembea nao. Mama kazimia. Mtoto ndo kiwembe namna hii, mtoto mwenyewe mdogo. Akamwambia mama, usizimie, tupe historia ya babake. Ambia babake kama kawaida, akibadilisha huyu anaingia na mwanamke ndani, yote yale yamekuja mara 10 kwa mtoto zaidi ya mzee. Kwa hiyo hivi sasa baba, wewe una 80% za kumlea mtoto. Yaani kama una mtoto wa kiume, kile kitoto cha kiume hakiwezi kikawa kiume cha sawa sawa kabisa kabisa, hakiwezi kikawa cha sawa kupitia mama. Wewe ndio utakayekilea kikasimama sawa sawa. Kwa hiyo hivi sasa ukikionesha mazingira ya sawa sawa, kitakuwa kijitu cha sawa sawa. Lakini wewe ukiwa umepinda pinda, umeharibika, Huyu mtoto vile vile ataharibika tena kwa kiasi kikubwa sana. Wazee ndo wanaowaleta watoto waliokuwa bora ndani ya majumba. Jitahidi mtoto wako awe mfano wako. Samaki mkunje angali mbichi. Murubna akmli sab'in wadhribuhum bi'ashr. Mtoto akiwa na miaka 7 anza kumzoesha sala, nenda naye msikitini. Miaka 10 mfinye finye, akiacha kusali, hii mila utakuta atairithi, iambukize mapema. Kwa hiyo hivi sasa mfuatilie binti yako, mfuatilie mtoto wako wa kiume, warithi tabia zako. Na miongoni la mwisho sasa, ili wafuate nyendo zako, jihadhari, tahadhari kabla ya hatari. Mkeo, tunajua mkeo mmemiliki, lakini katika haki sita za mke Mtume alizozisema, usimkanye mbele za watu. Mimi nitakuongeza, usimkanye mkeo mbele za watoto, bali wewe humkanyi, umempiga mbele za watoto. Unajua athari yake. Wataalamu wa saikolojia wanasema hata kama mtoto ana miaka 2 ndo kamaliza kunyonya sasa hivi, kama umempiga mamake mbele yake, hii ni athari haitomtoka mpaka anaingia kaburini. Mke anakosea, muite ukamkanye pembeni, mwambie mama fulani, njoo mke wangu. Tena usimuite kwa kuhamaki, njoo na kuita hapa, njoo. Muite, njoo mke wangu, nifuate ndani. Ukifika pale mkanye unavyoweza, ni mkeo, ndani ya taratibu. Lakini wewe mke unamtoa akili, unamtia makofi mbele ya watoto. Mimi nimevurugwa mpaka watoto wanakuwa wanaogopa. Wengine wanakanya wake zao msikitini, yaani kashavurugwa imamu na mkewe nyumbani, hutuba ya Ijumaa inamhusu mke. Yuko mmoja alikuja msikitini na mkewe yumo, akaanza kusema, jamani, katika kongamano letu hili mimi nasema mimi ni mtu wa kheri, shaenda Maka, shajenga visima, shajenga misikiti, yaani mimi kwenda peponi sina kimeme. Kama mimi sitoenda peponi, basi chanzo mke wangu. Huyu mke hantakii kheri. Nikitaka kutoa zaka sema zote hizo msikitini za nini? Nikitaka kwenda fisabilillah ambia wewe unaenda kwa wanawake zako. Huyu kumbe mke mwenyewe yuko pale pale. Mke mwenyewe sikasimama sema, aha, kama umemwaga ugali sasa mimi nitamwaga mboga, ngoja nije nikuoneshe. Kaja mbele, maiki zimeshikwa, hana lolote, wacheni nikuambie kadha kadha, ugomvi. Wakaanza kudundana kwa mimbari mtu na mke. Lazima uyaseme hapa, huna smile. Haya mambo ya ndani, hasa sisi kitu kidogo tena na kufungua masikio Kitu kidogo mtaa mzima, ukija msikitini, vipi? Shekhe mke wangu kanichafua sana leo, yaani hao wanawake kaniudhi, shekhe kaniudhi. Hata huyo shekhe naye si malaika, naye anaudhiana na mkewe. Si shekhe, maswahaba wameudhiana bwana. Na mtu mmoja alikuwa analeta kesi kwa Amir al-Mu'minin Umar, akamwambia mkewe, unanitukana mimi, wewe unanitukana, acha nikakusemee kwa Umar, anakuja kukutia panga sasa hivi. Mguu mosi mguu pili. Ile kufika kwa Umar anasikia ka ta ti, mtama huo. Asema asikia unaniua. Unajua ugomvi wa ndani wa mke na mume unavyokuwa. Mke na mume ni siri, si vibaya, lakini kuna wanawake wengine wanadunda waume, wapo wapo hawapo, na wewe uliodundwa upo haupo? Wallahi tupo. Sasa ndio umemkuta mke anapawa, utafanyaje? Na wewe hata mazoezi hujapitia. Nasema wazi kitu kimoja siri. Mke wangu mimi wa kwanza, miongoni mwa siri zake, shuleni alikuwa anapigana na wanaume hatari na walikuwa wanamuogopa. Ana ubavu na alitokea kijijini. Anadunda huyo. Anadunda. Msiniangalie kwa jicho la husda.
Kwani mimi silikuwa nachezesha ngumi hapa msikitini? Mmesahau? Na mimi nadunda. Mimi sijadundwa. Aka sijadundwa mimi.
Umezuia sarakasi zako.
Ewa. Lakini mwamba ana nguvu. Ukimdhibiti kidogo purukushani ikitokea. Zilitokeaga zama hizo purukushani. Wallahi nipo makama ya Mtume Muhammad. Mke wangu kaniambia, kweli Mungu ana hikma zake kuleta kwa wewe, ama kweli wewe mwanaume. Kwa nini? Mimi nilikuwa napiga wewe. Nilikuwa najaribu labda na wewe nitakupiga. Ningekuwa sijapitia hayo mambo. Lakini mimi nisingekubali kupigwa. Sina kimbia bwana. Nakimbia. Kwani ilikuwa lazima. Lakini kiukweli anadunda. Wallahi anadunda. Anadunda sana. Anasema niko fiti na mimi. Niko fiti mashallah. Sasa na mdogo wangu, na ili wala si aibu. Kila siku mdogo wangu mkikutana naye ana vidonda vimepasuka huku. Nikamwambia shekhe wetu agana vizuri, kila siku na vidonda, mara kidole kimevimba. Nikamwambia shekhe, niambie ukweli. Akaniambia bwana nisikilize, mimi nina hasira. Basi shemeji yako anamtibua. Basi zile hasira kuzipunguza, naenda kupiga kichwa ukutani, napiga ngumi, napiga. Ndio maana unaona hivi. Lakini nikiona huku kama kucha, nikamwambia hizi zote ndio hasira. Bwana yule mke wake ambia shehe, kisago hicho nampiga kama nini huyu? Mmemkunguta au mkungute sasa hivi tena? Ambia Akaniambia bwana kweli niachishe na yule mwanamke ataniua, ananipiga hatari. Na nikijitahidi kupiga ananishinda. Sasa unajua ugomvi wa ndani ya nyumba unaanzaje? Mke si ana power, unasikia anakutia kibao. Mama fulani acha hizo bwana. Unasikia tacha, utaumizana, mama fulani acha. Unasikia pa, sio vizuri. Umeona unaniumiza. Sasa kile kisago kikichanganya, unajua kisago ni kisago. Anasema ovyo tu, oh nitakupiga ujue, huku anapigwa yeye. Kikizidi utasikia, oh tunauana huku, tunauana, kumbe anauliwa yeye. Kuna wanawake wanapiga. Yuko sahaba wa Mtume alikuwa anapigwa mpaka akasikia aya inasema mtaingia peponi na wake zenu. Akasema ya Rabbi la tafal, inna lillahi wa inna. Mungu usifanye huo mpango. Mke wake akamwambia, we maluni unaomba nini wewe? Ambia eti tutaenda na wewe peponi kesho, namuomba Mungu usiende kivyako. Akawa anatoa asema, kumbe unaniombea tusiende peponi wewe sahaba, dua za masahaba ni makabul, basi kuanzia leo nitakaa kwenye taa, basi ndio usinipige. Ambia haya basi yashaisha, utopigwa. Sasa Amir al-Mu'minin na Umar kuna kaugomvi huko ndani. Jamaa kapewa maneno tu mbio, kaja kwa Amir al-Mu'minin na Umar. Sasa aliposikia vitasa vinaendelea ndani, sijui nani anampiga mwenzie, lazima kumbe kwangu kuna nafuu, akaondoka. Hata hajagonga. Maana aligonga gonga gonga, huku moto unawaka. Umar akamwambia, taal, mumkin stadhanta, wewe uligonga hapa wewe. Ambia ndio. Vipi? Ambia hayo yalonitoa nyumbani na kuta hapa kwako moto unawaka, mke wangu shehe. Lakini bora mimi tunaishia maneno tu. Huku nasikia vitasa kabisa. Akamwambia njoo bana. Njoo nikusikilize kesi yako. Hapa yaache kama yalivyo, lakini nakupa nasiha moja, tuwavumilie wanawake. Ni wema kwetu. Tunadhifna albait, wanasafisha nyumba zetu. Tutubahuna taam, wanatupikia. Taghlisna malabis, wanatufulia. Na Mungu hajawaamrisha, enda kamvumilie, punguza jazba kidogo. E bwana, kweli mimi hata sipigwi. Anenda ndo usiseme sasa, nenda zako. Kwa hiyo sio kitu kidogo tu kikitokea mtaani, nimepigwa, tumefanya, kaninyima. Mara nyingine tuwe na stara. Maisha ni siri, usio mwepesi kutoa zile siri zako. Shekhe, tujibu swali moja tu la mzee wetu. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi swali langu moja, pale Nasia ilikwenda kujengea hema, kujengea katika mlima wa Sinai kule. Sasa mlima ule ulitingishika ukabomoka. Sasa Sielewi mlima ulikuwa adhabu au ilikuwa fundisho la aina gani ule mlima baada ya kutingishika, alikwenda wapi ule mtu baada ya kubomoka ule mlima?
Mlima haujabomoka, ardhi ndio ilitingishika. Ni alama katika alama za kiyama zote hizo, ni ishara na vituko vya siku ya kiyama. Hiyo ndo sababu yake tu basi. Umefahamu? Umefahamu? Naam. Aha. Na pia ni ishara ya kuwatoa wale waovu katika mji ule watoke. Maana ule mtingishiko ni kama spika, na watatoka waovu wote katika nchi ya Maka watamfuata yeye. Lakini pia ni ishara ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitaja, alizieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, tukome hapa, tumuombe Mungu atupe furaha, atuondoshee dhiki na ufukara, atutengenezee maisha yetu, lakini atuepushe na shari za Masihi Dajjal. Mwisho kabisa aziongoe familia zetu, awaongoe wake zetu waifuate dini. Na la mwisho kabisa, Waislamu, hasa zama hizi za kijahilia, vyovyote ilivyo, usikubali kirahisi rahisi tu kumwacha mke wako akaenda anapopataka peke yake. Mchezo wa maisha ni mwanamke kufuata amri. Usimwamini bure bure mkeo. Siku hizi wanawake huenda hovyo. Nabii Allahi Adam, nyoka alikuja kumshawishi Saida Hawa kula matunda baada ya kuachwa Saida Hawa na Saida Adam, lakini walipokuwa pamoja hakupata hiyo fursa. Kwa hiyo kuwahifadhi wake zetu, tuwashike mikono, tusiwaachie. Mke wako hata kama anafanya biashara zake, msaidie, zitembelee na umweke mazingira yaliyokuwa mazuri. Hao wanawake tukiwasimamia vizuri tunapata ujira mkubwa sana, na tukiwaacha wakienda hovyo, kila wanachokishare na sisi tunaungana katika madhambi. Dunia ya leo ni dunia ya mitandao, imeharibika sana. Mke wako akiwa vizuri, watoto wote watakuwa vizuri, lakini mke wako akiwa vibaya, watoto wataathirika, watakuwa wabaya. Na mwanamke ni kama mtoto mdogo, ukimwacha mazingira yanamchota, anaweza akawa mzuri akaharibika. Nilikuwa na ndugu yangu wa karibu juzi analia, anamsikitikia babake mzazi na kumlaani. Anasema, kwa kweli mimi namlaani babangu kwa sababu kamharibu mama yangu. Ni kweli leo wa baba wameharibu mabinti ambao walikuwa safi kabisa. Waweza ukamuoa binti wa watu, umemkuta mwari, ukajikuta sasa hivi ni muasherati, lakini chanzo ni wewe, ukampa maisha ya ajabu kabisa. Kwa hiyo wanawake ni amana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiha. Nikuulize swali, mke wako anasali sala zote? Mke wako anajistiri, haziniwi, hatongozwi, maungo yake hayaonekani kwa kila mmoja? Haya, kama umefeli, tambua wewe utakuwa mtuhumiwa siku ya Kiyama. Utaona umepata neema, lakini atakushtaki katika mahakama ya Allah, na wewe utashikwa na Allah, utatiwa motoni, kwa sababu mkeo anakaa pale anauza supu ya mapupu na bandama na konglomelo, makwapa wazi, mgongo wazi, anasukuma chapati mkeo. Mnaona mnatafuta riziki, anakuja kutaniwa taniwa na wanaume, na we unajua hali hizi, unaona tushakuwa wakubwa tena, unapata madhambi wewe, unapata madhambi makubwa kabisa. Mke wako ni wako peke yako, awe ndani, hata iwe ni fremu ya msikiti. Hakuna ruhusa mke wako aje kucheka na kila mtu. Sio mke wako, mama yako pia, dada yako pia. Mimi ninaye mama yangu mzazi, niko chini ya amri yake, lakini mimi ndo mwanaume. Basi ninavyokuambia, hata sokoni mamangu haendi mpaka kwa ruhusa yangu, na akiona ametoka basi pia anaomba nsimuone. So si kheri yake, si kheri yake kutoka, yeye bado ni mwanamke na hana stara mpaka atakapokufa. Kwa hiyo mimi napigana nione mamangu nimemstiri salama, ni mzee. Tizama mimi hapa nina miaka 30 na ngapi? 6, 7. Alafu mimi ndo mtoto wake wa mwisho. Ufikiri ana umri gani mama? Umri umekwenda.
Lakini namstiri hatari, namstiri kweli kweli. Majahili wengi siku hizi hata vikongwe hufanyiwa mambo machafu, hamjaona hiyo tena? Kuna mtu mmoja kaniudhi kweli kweli, kasema jambo la haki, lakini kantia wivu, kaniuzi na nikamwona kama mshenzi tu. Tokea siku hiyo mapenzi yakatoka. Sawa eh? Siku moja niko pale Markaz, mzee kanipita umri na alikuwa rafiki yangu, urafiki ulifia hapo hapo. Akaniuliza, vipi hali yako Sheikh Othman? Alhamdulillah. Vipi hali ya mama? Nikamwambia naendelea vizuri, namshukuru Allah kampa afya. Vipi fikra yake? Nikamwambia fikra gani? Hao watu wa fikra hao. Akamwambia mtafutie mama mume. Nikamwambia huna haya wewe. Wewe. Basi tokea siku hiyo nilimuona hana maana. Ananiambia nimtafutie nini, nimtafutie mume. Unajua vijana siku hizi tunasemaje? Ni jambo la haki, lakini likitokea wewe mwenyewe utamuuliza kwa umri huo unataka nini wewe? Lakini naye ana kauli nzuri ya kuniliwaza.
Hata viboko anajua kupigwa.
Bwana, na mamangu si mamangu ni mtu mzima kweli kweli wa kijijini, sio mama wa mjini. Kwa hiyo pia anaongea maneno yananifariji. Aliongea maneno mawili yananifariji. Najua si mama mwenye tamaa. Yaani kuna watu wengine subira na uvumilivu ndo mzazi tu, lakini subira na miongoni mwa alama za kiyama. Sasa wanawake wengi wameolewa na vijana ambao wamecheza mipira na watoto wao, kuumiza mioyo na hisia. Sasa mamangu anataniwa siku moja na dada zangu, ambia vipi, si tukutafutie babu aje kukuoa tupate baba na sisi wa mwisho. Unajua asemaje? Ambia hanywi chai yangu, akija nammwagia maji ya moto hapo. Mwisho kasema huyo wa nini wewe unatafuta pa kufia wewe. Lakini la mwisho alonifurahisha, kuna mama mmoja, yeye kila mwaka lazima aolewe na kila mwaka lazima aachike. Amekwenda umri sasa. Mama aliposikia kaolewa tena, yuko mdogo wa umri wa mama, asema alicheka hivi, watu wengine wazee wa hovyo, anataka nini mpaka sasa? Mpaka mdogo wake anamwambia, mdogo wake ni shekhe, dada, nikikuona umeolewa, ambia na naolewa. Usimtiani huu. Tunamwomba Mungu asitupe mama wa hivyo. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.